Wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa fiqhi, somo linalohusiana na ndoa kwenye kitabu Nuru Shababi fi Nikahi. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 44 tukiwa tuna mwendelezo wa ndoa zile zilizoharamishwa. Na leo hii tunaondokea kwenye nikahul mut'ati, ndoa ya mut'a. Kuna ndoa inaitwa nikahul mut'ati, ndoa ya muda. Tumefahamiana hapo eh? Kuna ndoa inaitwa nikahu almut'ati, ndoa ya muda. Almut'atu, mut'a huwa zawaju almuaqqatu, hiyo ni ndoa ya muda. Mut'atu huwa zawaju almuaqqatu, hiyo ni ndoa ya muda. Wa huwa, na hiyo, an yaqida arrajulu, ni kufunga ndoa mwanamme, ala almar'ati, juu ya mwanamke, yauman, kwa siku moja tu, na kisha kuondoka ikawa basi, au usbu'an, au kwa wiki mmoja, au shahran, au kwa mwezi mmoja, au sanatan, au kwa mwaka mmoja, au nahwa dhalika, au mfano wa hivyo. Mfano, wewe umekwenda kujenga barabara, umetoka hapa umekwenda kujenga barabara huko mikoani au nchi fulani, unaonesha mradi wenu utakuwa ni wa mwaka mmoja, miezi 6, barabara itakuwa mmeijenga. Basi kisheria huwezi kusema mimi ninaoa mwanamke kwa muda, nikija nikiondoka nimwache, au iwe ndio talaka yake. Uislamu haukubali hivi, kwa sababu hali hii inashabihiana na zinaa. Tumefahamiana eh? Wewe itakuwa ukienda hapo Pemba kuchuma karafuu uoe. Tumefahamiana? Umerudi huku umekwenda wapi huko Paje kujenga kambi siku 20 uoe. Ukiondoka umeondoka, hujui ana mimba wana nini, kwamba ukiondoka ndo talaka yake au ndo unamwacha, mkataba wenu ulivyo. Almut'atu, mut'a huwa zawaju almuaqqatu, hiyo ni ndoa ya muda. Wa huwa, na hiyo, an yaqida arrajulu, ni kufunga ndoa yule mwanamme, ala almar'ati, juu ya mwanamke, yauman, kwa siku moja, ukatoa mahari ya siku moja, au asbu'an, au wiki mmoja, au shahran, au mwezi mmoja, au sanatan, au mwaka mmoja, au nahwa dhalika, au kwa mfano wa hivyo. Hiyo huitwa nikahu gani? Almuta. Wewe itakuwa ni mtu wa kuwaingilia wanawake wengi, kwa sababu pengine utakuwa una uwezo. Kwa hiyo itakuwa ni kushabihiana na nini? Na zina. Hukumuhu, hukumu yake ndoa hii, muharramun, imeharamishwa. Ndoa ya muta ni ndoa iliyo nini? Iliyoharamishwa. Wayabtulu bihi alaqdu, na hubatilika kwa ndoa hiyo kifungo cha ndoa, hata kama utaozeshwa na walii. Lima jaa fil ahadithi sahihati, kwa yale yaliyokuja katika hadithi sahihi.
Wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Ali ibn Abi Talib, ni hadithi aliyopokea Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, naha, alikataza, naha, alikataza, anil mut'ati, juu ya ndoa ya mut'a, wa an luhumil humuri, na kula nyama za punda, al ahaliya, hawa wa mitaani humu. Huitwa punda gani wale kirongwe? Ehe. Wa an luhumil humuri al ahaliya, na kula nyama za punda wa mitaani. Walikuwa huko nyuma wanaliwa na baadhi ya maswahaba waliwahi kuoa hizi ndoa siku mbili tatu, lakini mtume akaharamisha ghafla baada ya kuangalia na kuona inashabihiana na nini? Na zina. Haya, hadithi hiyo rawahu Abu Daud. Wanahyu, na makatazo, yaqtali tahrima, yanapelekea uharamu, walbutlana, na kubatilika kwa ile nini? Kwa ile ndoa. Vile vile warawa Muslimun, na amepokea hadithi Imamu Muslim, ani Rabii ibn Sabrata, kutoka kwa Rabii ibn Sabrata al-Juhani, anna abahu, kwamba hakika baba yake, hadathahu, alimsimulia, annahu kana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika baba yake alikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inni, hakika mimi mtume wenu, kad kuntu adhintu lakum, nilikuwa nimewaruhusini nyinyi, nilikuwa nimewaruhusini nyinyi, fil istimta'i, kustarehe, minan nisai, na wanawake, kustarehe kwa muda na nani? Wanawake, yani ndoa ya muta hiyo, kutokana na kustarehe kwa muda na wanawake. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, kad harrama dhalika, ameshaliharamisha hilo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Faman kana indahu minhunna, yule aliyekuwa mbele yake kuna hao wanawake, shay'un, kitu chochote, kwamba kamuoa mwanamke kwa muda mmoja au zaidi ya mmoja, falyukhalli sabilahu, na muachilie aende zake. Haramu, hapahitaji talaka. Wala taakhudhu, wala msichukue, mimma ataitumuhunna shay'a, katika yale muliowapa hao kitu chochote, kwa sababu mlioa kwa dhana ya uhalali. Kwa hiyo mahari yake mliyokubaliana usiyachukue, hujampa umpe, lakini kishaharamika. Na ndiyo baadhi ya maswahaba wakamuomba Mungu wafanye khasia. Khasia mnaijua ni kuondosha ile nini ile ya mwanamume, tumefahamiana, gia. Mtu mmoja aliniuliza, kwani ina haja gani? Niambia, kama unavyoona gari, waya nyingine unaweza ukasema hii haina kazi, au sio? Ikate, utaona taathira yake. Hii mata haitoaka, ima utaleta shoti haraka. Kwa hiyo kuhasi ni kukata zile mbegu za kiume, maana wao wasishawishiwe ni wanawake moja kwa moja, kuonesha kwamba ushawishi wa mwanadamu unaanzia wapi? Mbali. Mtume hakuwaruhusu. Na ndo katika watu sisi kuna wengine hatulali ukumbini, tumefahamiana, lazima kuweko joto, kusiweko joto, tulale wapi?
Chumbani. Sasa kukaa siku mbili tatu tu huyu hajalala hapo alipozoea chumbani, basi ndo ukumbini hawezi. Tumefahamiana haya lugha hii. Watu wa Tumbatu siku moja walikuwa wako hapo bara, mweza wao mmoja wakaingia dukani, mweza wao mmoja akaiba, sijui kama ilikuwa ni papa yule au kitu gani, akakamatwa. Polisi walikwenda kuvua, wakasema hapo, kama hujabolekwa hutoki. Kubolekwa msejua, kama hujajifanya mbole hapo, ukaanza kuvua nguo ukakojoa hivi hivi ukarukaruka, hutoki. Wale askari hawakujua, akabolekwa yule. Wapigwa mateke mawili, nenda huko, vijitu wenyewe halina akili zima. Tumefahamiana sasa, lugha ndo tuko mitaani, tumefahamiana, ishafahamika hii kwamba maswahaba wengine walikuwa hawezi kustahimili muda mrefu. Sasa ndo waliomba ruhusa waowe kwa muda watakao kuwepo sehemu, pengine safari tu, wanakaa siku mbili tatu waoe. Aliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mdogo tu, lakini akaliharamisha baada ya kulifikiria. Ima ulikuja wahai kwa Jibrilu, ili tendo wakataze maswahaba zako. Wa qad kana hadha, na hakika ilikuwa ndoa hii mubahan, ni halali, fi awwali lislami, mwanzoni kwa Uislamu. Thumma nusikha, kisha ikaondoshwa uhalali wake. Thumma hurrima, kisha ikaharamishwa, tahrima muabbada, uharamu wa milele. Liannahu ashbahu bizina, kwani ndoa hiyo inashabihiana na nini? Zina. Waqad kana hadha, na hakika ilikuwa ndoa hii fi awali lislami, katika mwanzoni kwa Uislamu ilikuwepo. Thumma nusikha, kisha ikafutwa hukumu yake, ndio kuondoshwa eh? Ikafutwa nini hukumu yake. Thumma hurrima, kisha ikaharamishwa, taharima muabbada, uharamu wa milele. Liannahu, kwani hakika ndoa hiyo ashbahu bizina, inashabihiana na nini? Zina. Wewe umekuja hapa mjini siku mbili kutembea kwa rafiki, unatafutiwa mwanamke, unampa mahari, unaozeshwa, ukiondoka imetoka. Tumefahamiana eh? Fala yuqsadu minhu, hapakusudiwi kwa ndoa kama hiyo, illa qada'u shahawati, isipokuwa ni kukidhi matamanio tu, kwa sababu hata mwanamke pengine atakula vidonge asije akazaa. La istiqraru lusrati, sio kuthibitisha ukoo, kwamba anakuwa mtu hata hataki nini watoto. Yeye akidhi matamanio yake kwa njia ya halali, kaoa mwenyewe, siku mbili akiondoka ndo ndoa imeisha. Fala yuqsadu minhu, haikusudiwi kwa ndoa hiyo ya mut'a, illa qada'u shahwati, isipokuwa kukidhi matamanio, tofauti na ile ya misiari hiyo eh? La istiqraru lusrati, sio kuthibitisha ukoo, sio kuthibiti ukoo kwamba upate watoto, wala ishratu zawjia, wala kukaa vizuri katika maisha ya ndoa, wala ishratu zawjiyatu, wala kuishi vizuri katika maisha ya ndoa, wala almuhafadhatu ala alauladi, wala kuhifadhi watoto. Naweza akapata mtoto lakini hamshughulikii, tujalie kenda wapi, Kongo huko, Uganda wapi, ataoa kisha fika huko atarudi kweli na hana biashara. Fa inna hadhihi, hakika ndoa hii, la tatahaqaqu, haithibiti Illa idha kusida, ela patakapokusudiwa, minan nikahi, kwa ile ndoa, adawamu, kudumu. Sawa, umekwenda huko Kongo, nchi gani, ukakaakaa ukaoa, makusudio yako ukihama uhame na mke wako, hiyo ndoa itakuwa sahihi. Lakini ukiondoka imeisha, haikubaliki. Haya, nikahul khamisa, ndoa ya mke wa tano. Katika ndoa zilizoharamishwa pia ni ndoa ya mke wangapi? Wa tano. Tumeona huko nyuma kuna ya muhalili na kuna ile inayoitwa ya shighari, ya ndoa ya mbadala ile bila mahari, na hiyo tuliyopita ya mutaa, na ndoa nyingine iliyoharamishwa nikahul khamisati, ni ndoa ya mke wangapi? Watano. Nikahul khamisati, ndoa ya mke watano, liman nakaha arba'atan, kwa yule aliyeoa wake wanne, fahuwa muharramun, hiyo itakuwa ni haramu. Amewaoa wake wanne, kwamba anao, si yule kaoa kaacha akaja akaoa. Tumefahamiana eh? Liman nakaha, kwa yule aliyeoa arbaata, wake wanne, akawa anao, fahuwa muharramun, ndoa hiyo itakuwa imefanya nini? Imeharamishwa. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fankihu, oweni, ma taba lakum, wale waliokuwa ni halali kwenu, halali kuwaoa. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili, fankihu, basi oweni, ma taba lakum, wale waliokuwa ni wazuri kwenu, halali yenu, lakini pia wana sifa ile ya dini, ndio uzuri wenyewe. Uzuri wa mwanamke si sura. Inawezekana sura yake ikamfanya kamuovu. Uzuri wa mwanamke si kiuno wala si jicho, kinaweza kikaondoka. Tumefahamiana? Na jicho Mungu anaweza akalipa ulemavu, faida yako nini? Si utamwacha? Ehe. Uzuri wa mwanamke ni dini na tabia, dini, dini. Umefahamiana? Hata awe mgonjwa, ule uzuri wake uliomuolea wote haupo, lakini utaridhika kukaa naye kwa sababu ana nini? Ana dini. Kwa hiyo fankihu, oweni, mataba lakum, wale waliokuwa ni halali kwenu, yau waliokuwa ni wazuri kwenu, uzuri wa kitabia kwanza na dini, uzuri wa dini. Hiyo dini ndio itakamatana na tabia, tena hiyo sura ndio itafuatia suna kama tulivyoona, muangalie, lakini isiwe ndiyo chaguo la mwanzo, ni sura. Utakujaoa wanawake mtandaoni, lakini kumbe ni wawote, ni wanawake wa watu wote, kwa sababu wewe ushamuoa, lakini ukija ukiangalia unakutia picha kakauchi anafanywa hivi, utakuwa mke gani? Fankihu, basi oweni, mataba lakum, waliokuwa ni wazuri kwenu, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili, kama pana haja wa wawili, wa thulatha, na watatu, pana haja oa watatu, wa rubaa, na oa wangapi? Wanne. Sasa tujalie wewe una wanne, basi kuoa mke watano ndoa hainini, haisihi. Wa in aqada alaihinna, atakapowafungia ndoa hao wake watano hao, munfaridatin, mmoja baada ya mmoja, kaoa kaja kaongeza, kaoa kaja kaongeza. Wa in aqada alaihinna, na atakapowafungia ndoa hao, munfaridatin, mmoja baada ya mmoja, khamsa nisain, yani wanawake watano, kawafungia ndoa wanawake watano, mmoja baada ya nini? Mmoja. Kwa maana kaoa mmoja akakaa, kaja akaongeza mwingine, akawa nao watano. Si ikatokezea siku akaoa watano. Batala nikahul khamisatil akhirati, itabatilika ndoa ya mke watano yule wa mwisho. Tumefahamiana hapo eh? Wasaha nikahu man taqaddamaha, na itasihi ndoa ya yule aliyemtangulia yule watano. Itasihi ndoa ya yule aliyemtangulia wangapi? Watano. Sasa anaweza kujiuliza mtu, mimi nina wake wanne, nikisha kumuacha tu yule wanne ninaweza kuoa mwingine? Tumefahamiana eh? Hapana. Ikiwa umemwacha talaka rajiia yule wanne, huwezi kuoa mke mwingine mpaka amalize nini? Eda yako, kwa sababu yule ni mke wako. Tumefahamiana eh? Ikiwa mke mmoja katika wanne umemwacha talaka rejea, haijuzu kuoa mke mwingine, ndo huyo watano huyo, kabla ya kumalizika eda yake. Ama pale utakapokuwa umemwacha talaka tatu au umemkhuluisha, ni talaka bain, umemkhuluisha au umemwacha tatu, hapa pana ikhtilafu. Kabla ya kumalizika eda, unaweza ukaoa mwingine au subiri. Kwa madhehebu ya Shafii, wakati yule wanne uliyemwacha talaka tatu ana eda yako, tumefahamiana, ana nini? Eda yako, basi haijuzu kuoa mwingine hata kama umemwacha talaka tatu. Lakini wanazuoni wengine wakaonelea mahusiano hayapo, eda tu ndo amalize, unaweza ukaoa mke wa nne, wala hahesabiwi kuwa ni wangapi? Watano. Kwa hiyo ilmu ya fiqhi ni pana hii. Juzi nimeona comment moja, kuna mtu mmoja kaandika kwamba shekhe, tumia Qur'ani, tena mwenyewe akaweka namba pale, usitumie madhehebi kwa sababu madhehebi ni haramu. Nikasema ushetani ndio huu, mama mna mumwache atafute washabiki wenzake wamuunge mkono, maana ndo anajitambulisha sijui ndo salafi ndo nini, utambulikane msimamo, si baina yako na Mola wako. Kasikia wapi madhehebi haramu? Kaambiwa na nani aliyekuwa ana ilmu aseme madhehebi haramu? Haya, ukikindana na mjinga nawe utakuwa ni mjinga zaidi ya yeye. Kwa hiyo lifahamike hilo eh? Ikiwa umemwacha talaka rejea yule wa nne, basi huruhusiki kwa madhehebu yote manne, kwa madhehebu yote manne, kwa maana maimamu wakuu na wadogo wao wanasema kwamba ndoa ya mke mwingine atakuwa ni watano na haitosihi. Ama pale umemwacha talaka tatu, hawezi kuwa mke wako tena kwa njia ya kumwambia nimekurejea.
Basi kuna ikhtilafu. Madhehebi mengine yanaona ikiwemo Shafii mpaka imalize nini eda yake ndio uweze kuoa mwingine. Madhehebi mengine wanaonelea mahusiano ya kindoa yameisha, pamebakia nini? Eda tu. Wewe mume unaweza ukaoa, sio mwanamke kwa kuwa kaachwa talaka tatu tena hana eda. Maana muvigogoni mna mengi, tumefahamiana eh? Naweza ukakutia mwanamke keshaolewa, mimi nimemuuliza shehe fulani kanambia midamu nimeacha talaka tatu tena naweza nikaolewa. Wanaojibu maswali ni wengi sasa eh? Yala mradi mtu naye ajibu. Haya, tunamalizia na hiyo hapa. Mwisho, annikahu fil iddati, kumuoa mwanamke katika eda. Ndoa ile huwa ni ndoa gani? Ya haramu, haiswihi. Annikahu fil iddati, kumuoa mwanamke katika nini? Katika eda. La yajuzu lirrajuli, haijuzu kwa maana haifai kwa mwanamme an yankiha mra'atan, kumuoa mwanamke kabla intihai liddati shar'iyyati, kabla ya kumalizika eda ya nini? Ya kisheria, min talaqin, ya kuachwa, au wafatin, au ile ya kufiliwa. Wa huwa, na ndoa hiyo, muharramun, imeharamishwa. Na watu wengi hawajui kuhesabu idda. Wanawake wengi humu waliolewa wajane hawakumaliza eda. Tumefahamiana eh? Hasa hasa wale walioachwa wakiwa ananyonyesha. Kwa huko vigogoni huko kuna kauli huwa inasemwa, ah, midamu keshapata miezi mitatu tayari huyo, kwani kwa sababu hawajui vile vigawanyo vya wanawake katika kukaa eda, kwamba kuna wale wanaotumia miezi, mtoto mdogo au watu wazima wale, na wale wanaotumia haidhi, na hawajui ile haidhi je, imejizuia kwa sababu inayojulikanwa hukumu yake ni nini, na kwa sababu isiyojulikana hukumu yake ni nini. Haidhi ikijizuia kwa sababu inayojulikanwa mpaka ije haidhi, kala vidonge, ananyonyesha, eda haimaliziki mpaka ipatikane haidhi. Akapata tatizo tu, imekuja moja, hajapata tahara nyingine tena, au hata moja tokea kuachwa haijaja. Hayo tutakuja kuyaona kwa wale wanaokuja kule, wao washatangulia hichi kitabu kukisoma, ni juu yao kukariri, sababu ilmu ni nuru, kila wakati we unaikariri, sije ukasema nilisoma zamani, utakuja kuwa hujui. Kwa hiyo la yajuzu lirajuli, haifai kwa mwanamme yoyote, an yankiha mraatan, kumuoa mwanamke, kabla intihai liddati shar'iyyati, kabla ya kumaliza eda ya kisheria, min talaqin, ya kuachwa, au wafatin, au ya kufiliwa. Wa huwa, na ndoa hiyo, muharamun, imeharamishwa. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala ta'zimu uqdatan nikahi, musiazimie musikusudie kufunga kifungo cha ndoa, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kitabu kiufikilie muda wake wa kumalizika eda. Na ndio ikawa kwamba mwanamke akiachwa au akifiliwa, akiachwa talaka tatu au akifiliwa, si mke wa mtu huyo anakuwa, lakini usimbainishie posa, Yule aliyeachwa talaka rejea ni mke wa watu, mwenyewe na haki ya kuja kukupiga vibao. Tumefahamiana? Akikujua unafanya mawasiliano. Lakini aliyefiliwa na aliyeachwa talaka tatu, yule si mke wa mtu, lakini muda wa eda hutakikani kumwambia waziwazi nataka nije nikuoe. Yawezekana wewe kesha kuona ni muwafaka, akadanganya eda ishaisha, usije ukaenda kwengine, na akikwambia usubiri, unataka upikiwe uji Ramadhani. Tumefahamiana? Anaweza kuja kukurupuka akakuambia ishamaliza, ikawa wewe kumbe unafanya zina. Baada ya kujua ukaona tena ndo tushaoana, unafanya zina. Pale hujajua itakuwa ni jambo jingine, ndoa yako itakuwa imeharibika. Siku ya kuja kujua hapa na ndoa. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo wanawake tutakapowaposa wale wajane wale kwa kufiliwa au wa kuachwa talaka tatu, muda wa eda usimbainishie posa. Tumefahamiana eh? Tumia ibara nyingine nyingine. Tumefahamiana eh? Maneno vya fumbo fumbo vitakavyompa mawazo kwa alivyoniambia yule kaa fulani, kwenda akaja. Kwa hiyo akija tokezea waume kumposha atakataa kataa, kwa sababu kakulenga, anaweza kukusalimia. Je, unasema anakusalimia tu au sio? Tena ndo tuko mtaani. Tumefahamiana eh? Mwisho, fa in dakhala biha, atakapomwingilia mwanamke kama huyo mwenye eda na analijua hilo, hudda hadda zina, atapewa adhabu ya zina. Hudda, atapewa hadi, hadi ni adhabu eh? Hadda zina, hadi ya nini? Zina, yani ataadhibiwa adhabu ya nini? Zina. Illa, isipokuwa inidaa aljahala, atakapodaia ujinga, mimi sijui ilikuwa. Illa iniddaa aljahala, isipokuwa atakapoleta madai ya ujinga kwamba alikuwa hajui. Bihurmati nikahi, kwa uharamu wa kumuoa mwanamke, fil iddati, katika eda, kwa sababu inaweza kuja kutokezea kizazi mwenyewe mwanamke hajajua. We baada ya kuingia wewe ndo siku mbili tatu akajihisi ana mimba, kumbe si ya kwako. Sasa itakuja kuwa hatari kuunganisha nasabu sio. Illa inidda aljahala, isipokuwa atakapoleta madai ya kutokujua, bihurmati nikahi, kwa ule uharamu wa ndoa, fil iddati, katika eda, min ghairihi, eda ile ya mwenzake. Maana ile eda yako unaweza ukaoa mwanamke umemkhuluisha kwa talaka moja au mbili, kisha kurejeshea. Tumefahamiana eh? Yuko ndani ya eda gani? Ya kwako, au sio? Kwa hiyo mkitakana ile haikuzuii, hainini, haikuzuii kumposha tena. Tumefahamiana hapo? Fikihi hii ni pana, sheria haikuzuii kwenda kumuoa tena ndani ya eda yako, utaposha utamuoa, lakini eda ya mwenzako haikubaliki. Illa inidda aljahala, isipokuwa atakapodaia kutokujua, bihurmati nikahi, kwa uharamu wa kuoa, fil iddati, katika eda, min ghairihi, ya mwenzake, fala hadda alaihi, hatapewa adhabu juu yake ile ya kifo au ya mikwaju, maana itakuwa ni zina ile. Pengine kajuilishwa, bana we hajamaliza eda, ameana naambia kesha hajamaliza, mimi nilikuwepo. Unapewa ushahidi, hutaki, unaona ndo uwahi wewe, wakuja kupigwa mikwaju wewe, kama hujahi kuoa mia na ule mwenzako. Tumefahamiana, yeye kwa vile ndo yumo kwenye eda itategemea, lakini hasa wewe mume kwanza ndo unazingatiwa mkosa, utapigwa hadi ya nini? Ya zina.
Tena na ule mke itategemea yeye atajibu nini, na ili kuwa hajui au kwa kuambia hutaki, tena sheria itafuata nini? Au husema vipi ile lugha ya watu wenzetu wale, sheria itachukua mkondo wake. Mwisho, wayundharu aljahilu, atasamehewa na kupewa ile adhabu ya mikwaju au kifo yule mtu mjinga. Inaonekana huyu mjinga kasilimu siku hizi hizi za karibu, au alizaliwa nchi za mbali huko, mitaa ya mbali, hakuna walimu. Ujinga unaosamehewa ni aina mbili, Umesilimu siku za karibu, au ulizaliwa mahali ambapo hakuna wanazuoni. Ukifanya kosa katika swala, katika kuacha, pengine umetamka maneno hujui tu, umemtania, na ulipoangaliwa kweli, jamani, huu hajajua sheria kiasi hicho. Kwa sababu gani? Kasilimu mwaka jana. Huyu mwingine huyo alikuwa kama Mnyamwezi tu huko aliko, yuko mbali, atahesabiwa kama kaacha hajaacha. Tumefahamiana? Lakini kwa ujinga huu wa kujitakia, darasa lipo chini ya nyumba yako, kama unachukua gari hutumii pesa nyingi, we ni aswi tu, unachokikosea husamehewi asilan, na kama swala ndo unaikosea utafika mbele ya Mungu huna swala hata moja iliyokubalika. Na ndo Mtume akasema huenda mtu akaswali miaka 60 na ikaa swala yake hata moja haija nini, hajakubaliwa. Si mmoja na mwanafunzi mmoja kule alikuja akanambia, mwalimu bana, hatari, shati watu wakumbushe kusoma kweli kweli. Haya, anasema sisi, mimi nimemfanyia mtihani babu. Nikamwambia babu, wewe una jitihada ya kuswali, alhamdulillah, unatuhimiza unatuamsha, swala swala swala, lakini babu unasema wewe hukusoma. Ndiyo babu, lakini unaswali. Sasa pale unapokuwa kwenye tahiyatu pale ukanyosha kidole, babu huwa unasoma nini? Asema babu, sipati tabu, pale husoma kul huwallahu tu. Hiyo kul huwallahu wenyewe ya kusikia tu wakati wa kuzingua, si kwamba ndo kaisoma. Mnaona hiyo nafasi ya kipekee yeye kwenye tahiyatu anasoma nini? Kul huwallahu. Nawezekana pengine kusujudi anainama tu kwa kuinuka. Miaka 60 hakuna swala iliyokubalika kwa sababu ya kuto kusoma. Tusione watu wengi huwa kama wanahisi hii kusoma ni kazi ya watu fulani tu, kama ni fardhul kifaya, tena wao watakuwa ni watu wa kuswali tu basi na kufanya biashara bila kusomea, watakuwa ni watu wa kuoa bila kusomea ndoa. Watakalolifanya katika kosa halisamehewi, linathibitishwa kama ni dhambi, kwa sababu Imam Shafi amesema ikiwa kila ujinga unasamehewa basi hakuna haja ya kusoma ati. Mnasemaje? Tutende tu, hata ukikosea una 100% ya kusamehewa. Na ndio wanazuoni wakayagawa makosa yanayosamehewa kwa mtu mjinga. Ama yule kakosea, anasoma, anatafuta ilmu, yule atasamehewa kwamba alikuwa ile swali hajalikutia, lakini sio yule aliyekuwa hajishughulishi, anasubiri adhana aje swali aondoke. Hiyo swala wenyewe itakuwa ina matatizo na kila kitu. Kwa hiyo wayudharu aljahilu, husamehewa yule asiyejua, yani mjinga, kamuoa mwanamke ndani ya eda ya watu, in kana kariba ahadin bil islami, itakapokuwa yuko karibu na muda wa kusilimu, itakapokuwa yuko karibu na muda wa nini? Kusilimu. Sababu ya kwanza hiyo. Au nashaa baidan anil ulamai, au kakulia mbali kabisa na wanazuoni. Kama hakuwa mtoto wa Kiislamu, basi hatopewa ile adhabu kama ni mzinifu. Haya, kwa hiyo kwa leo hii insha Allah tutaweka hapa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad al-amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.